Nayo taarifa kuwa kwa sasa mpaka sasa karibuni vikundi 57 vimekushapata mikopo hii na zaidi ya shilingi milioni 800 tayari zimekwisha tolewa, lakini leo milioni 449 ndizo ambazo zimekabidhiwa kwa vikundi takriban 23 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnasukuma mbele jitihada zenu za kutaka kujikwamua kiuchumi. Haya ni matunda ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Nitumie fursa hii sasa kuwaomba wajasiriamali. Jambo la kwanza, tuhakikishe fedha hizi tunazitumia kwa malengo tuliyoyapanga. Jambo la pili, tuhakikishe kwamba fedha hizi tunazirejesha kwa wakati. Na ninasema tunazirejesha kwa wakati kwa sababu imekuwa kama tabia ya baadhi ya wajasiriamali kufikiria kwamba fedha hizi zinagawiwa bure. Kurudisha kwenu haraka na kwa namna inayohitajika ndiyo chachu ya wengine kuweza kupata mikopo.
Mwaka jana tulitoa mikopo ya namna hii takriban milioni 230, lakini leo tunatoa milioni 449 ambao ni 10% iliyotengwa kisheria. Kama tulivyosema tangia mwanzo, fedha hizi sio hisani kwamba management na mkurugenzi wazitoe au wasitoe. Ni lazima fedha hizi zitolewe. Halmashauri yetu imekuwa ikitoa mikopo 100% kila mwaka kwa kiasi kile chote ambacho ilipangiwa kutoa. Ombi langu, vifaa hivi tumevipata tayari, tujue kwamba hata kama hakuna riba tuna jukumu la kurudisha fedha hizi. Tumeshatoa pesa nyingi takriban bilioni 1.5 kwa miaka mitatu hivi, lakini kuna baadhi ya wenzetu hawajarudisha fedha hizo. Naombeni nyie mnaochukua mikopo hii leo, hakikisheni fedha hizi mtakapozipata na vifaa mlivyopata mnafanya marejesho kwa muda uliowekwa. Isije kafika sasa tunaanza kutafutana kwa kitu ambacho kwa kweli hakina ulazima. Lakini nawapongeza sana vijana. Kati ya watu ambao wanarejesha vizuri sana ni wale vijana tuliokopesha bodaboda. Vijana pigeni, mjipigeni makofi sana.
Kwa kipindi cha mwaka huu 2020-2021 tumepokea maombi ya vikundi 37 ambapo vikundi vilivyopitishwa na kustahili kupata mikopo ni vikundi 23. Kati ya vikundi hivyo vikundi 9 ni vya wanawake, vya vijana 13 na watu ulemavu kikundi kimoja, ambao watakabidhiwa hundi leo yenye thamani ya shilingi milioni 449,000. Vikundi hivi vinatoka katika kata 9 kati ya kata 28 vyenye sifa vilivyokidhi vigezo kwa kuzingatia uwezo wa mfuko ili vipewe mkopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzia mwezi Julai hadi mwezi Juni tarehe 30 ya leo, halmashauri yako imeweza kukopesha jumla ya shilingi milioni 839,000 kwa vikundi 57, vikundi 29 vya vijana, vikundi 26 vya wanawake na vikundi vitatu vya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, uendeshaji wa mfuko hii ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu imekuwa na manufaa makubwa katika makundi haya kama ifuatavyo. Wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wameweza kujiajiri wao wenyewe kwa kufanya shughuli mbalimbali za kuwaingizia kipato. Halmashauri imeweza kukopesha bodaboda 361 na bajaji 12 na kupelekea vijana 373 kujiajiri wao wenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kuanzisha Tanzania ya viwanda, vikundi zaidi ya vitatu vilivyokopeshwa, halmashauri imeanzisha viwanda vidogo vidogo vikiwa viwanda vya sabuni za maji na miche, usindikaji wa nafaka, kiwanda cha kutengeneza chaki. Halmashauri imefanikiwa kuchangia 100% ya mapato yake ya ndani.
Kikundi chetu kinaitwa Kina Mama Kumi Bora. Tunahitaji kujishughulisha na mashine ya kusaga na kukoboa nafaka aina ya mahindi. Tunapatikana kijiji cha Darajani. Pia tunamshukuru sana afisa maendeleo wetu kwa kutuwezesha na kutupa elimu nzuri, kwa sababu tulikuwa nyuma.
Na akatuelekeza habari ya viwanda. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa kupata mkopo kwa elimu yake nzuri, na madiwani wetu na viongozi wa wilaya tunaushukuru sana. Asanteni sana. Tumepata mkopo wa shilingi 7,550,000.
Naitwa Viwaba. Tunajishughulisha na shughuli ya usafirishaji wa abiria katika mji wetu wa Mbalizi. Ni kikundi chenye idadi ya vijana 15. Huu ni mkopo awamu ya pili. Mara ya kwanza tukopeshwa milioni 39, tumefanikiwa kuilipa bila shida, na hivi sasa tumekopeshwa milioni 60 na laki 7. Ni matarajio yetu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutaulipa bila shida pia na tena kwa wakati. Licha ya hivyo kikundi kina mipango mingi. Mwaka ujao tunapangwa kuanzisha kiwanda cha kusindika mafuta ya alizeti. Tumepata eneo japo halijitoshelezi kwa ukubwa, lakini bado tunapanga tukipata mtaji tuweze kulitanua ili tuweze kuwa na kiwanda kikubwa zaidi.